Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo wa Simba dhidi ya Namungo umemalizika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo huo umemalizika kwa wenyeji Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli la Moses Phiri dakika ya 32 baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Mohamed Hussein ambaye alikuwa yupo kwenye kiwango chake, yani kwenye kiwango bora kwelikweli. Kuna nafasi kadhaa ambazo kwa upande wa klabu ya Simba wamezipoteza, lakini pia kuna baadhi ya mazingira ambayo kama vile mwamuzi alikuwa hajawatendea haki kwenye upande wa kuweka offside mipira ambao walikuwa wanaweza kuiweka wavuni. Lakini pia imekuwa ni kawaida kwa upande wa wachambuzi wa soka kuweza kuchambua mchezo kiujumla, lakini pia imekuwa ni kawaida kwa upande wa Osman Kazi kuweza kuzungumza kile ambacho kimetokea kwenye mechi husika. Sasa kwenye mchezo huo kuna nafasi ambayo walipata Simba, nafasi ambayo walipata kwa upande wa klabu ya Simba waliweza kuiweka kimiani. Kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Simba walichokiposti baada ya kukataliwa goli, wao wameandika kwamba tumefunga goli, lakini mwamuzi wa pembeni amesema kwamba Henock Inonga alikuwa amezidi, yani offside. Ukitazama kwenye eneo namna ambavyo alivyokuwa kama vile kulikuwa na sitomfahamu, kama vile mchezaji ambaye alicheza alikuwa sio yeye ambaye alikuwa offside moja kwa moja, ila Kibu Dennis ndiye alikuwa offside. Sasa kwa upande wa wachambuzi wa soka nao pia wameweza kuchambua. Sasa moja kwa moja tunakwenda kugusia sasa kwa upande wa wachambuzi. Osman Kazi ambaye tunajua mzee wa kipenga cha mwisho ameweza kusema kwamba ile ilikuwa ni offside, kwa sababu pia amerejea kwa mara ya pili na kusema kwamba tayari wachezaji watatu wa klabu ya Simba walikuwa ni offside, hivyo mwamuzi alikuwa ni sahihi, yani kwa upande wa kibendera. Lakini pia kwa upande wa Shafi Dauda, mchambuzi wa soka wa Azam TV, na pia ameweza kugusia na kusema kwamba ilikuwa ni offside, kwa hiyo wana Simba wasilaumu kuhusiana kwamba wamenyimwa goli la pili. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa ni maswali mengi zaidi kwamba mechi imekuwa na maneno mengi kwamba sasa hivi klabu ya Simba inacheza kawaida, boli limekuwa litembei, sio ile Simba ambao wengi walikuwa wanaamini kwamba sasa hivi Simba anacheza lakini haeleweki namna ambavyo anacheza, anapata ushindi lakini sio ushindi ule ambao watu wanasema kwamba ama kweli huu ni ushindi. Ndicho kitu ambacho kinaendelea kutokea kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo watu fahamu kwamba lile goli ambalo walifunga kwa upande wa klabu ya Simba, wachambuzi wengi wamegusia hivyo kwamba ilikuwa ni offside, kwamba waamuzi walikuwa ni sahihi na wameweza kumsifu mwanamama namna ambavyo amechezesha mpira. Lakini mpaka sasa hivi kwa upande wako unadhani Simba ni kitu gani hasa kifanyike ili warejeshe ile hali ya upambanaji wa kupata mabao zaidi? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.